Kifo cha Fred Omondi kitawachanganya wengi sana na hawatajua kilichofanyika. Do you know that mimi nataka nikupatia assignment kama media personnel. Nataka utafute because najua uko na uwezo wa kupata. Nataka utafute mtu mwenye aligonga Fred Omondi, kwa sababu I saw it in vision that baada ya hiyo ajali I saw somebody running and he was running in black attires. So this means that mtu mwenye alifanya hiyo ajali kasababika. Na mimi pale kwa kina Eric Omondi, I'm just going to protect the boma. Watu wenye wanakuja huko na nia mbaya kitawaramba. Mackenzie si aliwaambia kitawaramba? Ni wangapi walizikwa Shakahola?
Wengi.
So Mahewa saizi nawaambia nyinyi wenye mnakuja kwa matanga ya kina Fred Omondi pale Sega, kujeni pale na nia mzuri ya kuomboleza, kujeni na nia mbaya kitawaramba.
Hello, beautiful viewers. How are you doing? My name is Arok Thomas and welcome back to another episode right now, right here on Pashwa TV. Now, leo tuko kwenye mazingira fulani fulani hivi na tumekuja kumtembelea Nabii Mahewa. Nabii Mahewa, vipi?
Vyema kabisa, nashukuru Mungu katika kila jambo ambalo anatenda. Ya, na ulipo nieleza kwamba unataka kuja kutembea baada ya kurudi nchini because last time tumekuwa na wewe Uganda.
Yes.
Nime feel free ukuje utembee uone mazingira. Yes.
So labda baada ya interview tutaweza kutembea tembea. Naona kuna lango hapa, kuna gate, eh?
Yes. So Ezekiel, leta kifunguu, nataka kufungua hii gate nitembeze Pashwa kidogo aone mahali huwa tunatoa dawa. So Ezekiel atakufungulia hapa. Tunataka tuingie huku uone zile dawa ambazo nimekuwa nikiambia watu mambo na pressure, kupunguza makali ya HIV na vitu kama hizo. Yeah.
Speaking of dawa, actually mi ni mfuasi wa your online YouTube channel, Mahewa TV, Nabii Mahewa TV, na nimeona kuna mambo ya spiritual knowledge umeweza kuelezea mingi sana. So labda jambo gani ambalo unakumbuka kwenye hii journey yako ya spiritual knowledge?
Okay, in a spiritual knowledge, number one, it is a revelation from God. And God is trying to communicate to me so that I can communicate with our good viewers so that there is something they are being taught in churches, but there is one thing these people who are teaching them, they miss to teach them, and the spirit world. If you read in the book of Genesis chapter 1 verse 1, it tells us that and the Spirit of God was moving on water. It is not saying that God was moving in water. Genesis 1:1, the Spirit of God was moving on water, and it was magnifying things. The Spirit of God, it is the one that was doing the great thing that you saw. So the spirit world, people need to understand a lot about the world of spirit, because most of the problems, most of good lucks and bad lucks that people undergo, it is not because they were meant to undergo such. No, they are undergoing some circumstances because of spirit. When Jesus, after alikata roho, when he was being crucified, when you read the Bible very carefully, it tells us that his spirit moved. So there is something in the spirit that people need to understand. Spirit world, it has a large category that people need to get it, because most of the people are suffering. Most of the people are possessed. They are not possessed by fellow people. No, they are possessed by evil spirit.
Spirits.
Spirits. It's evil spirits. So what does it mean? It means that in this world, we live, yes, but we live in different categories, whereby there are good spirits. The good spirits are good messengers to humanity, to human beings. But the same world, we dwell with the evil spirits. And these evil spirits, they are the ones that are causing bad things to happen in the lives of people.
How can we come up with the evil spirits? And how do evil spirits comes to our lives? Number one, an evil spirit can attack you in form of diseases. You might go to hospitals, you are being prayed for, they are treating, yes, but what is being treated, it is not seen katika vipimo.
Ehe.
You see? This means that there is an evil spirit that is in you. And that evil spirit has been sent to you to hide all kind of diseases that you are supposed to be treated. You will find that you are doing things until you go to pastors, to prophets, they pray for you. But life doesn't change. Situation does not change. What does it mean? It means that there is an evil spirit that is in you. And this evil spirit, there is a way of uprooting it. My friend, you cannot deal with an evil spirit through prayers only. That's a big lie. And you cannot uproot it through prayers only. There are many ways of dealing with evil spirits. And it is not as that much easy the way people think. No, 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 no. The good spirits also dwell on this universe. And it comes in form of blessings. These are good spirits. But good spirits are also proclaimed. You can be proclaimed. Let me say, for example, today, someone who is watching this comes out and blesses me with a good camera so that my teachings can reach many people, or a good laptop. There is a proclamation of good spirit that I can instill on that person. And this spirit can really do well in people. Because why do some people get mad? Why do some people really starve? They are in the world of spirit, which they don't understand very well. They are in the world of spirit that dwells in them, but they are not aware that the kind of spirit that are dwelling in me is this, this, and this. Many people outside there, Mr. Pashwa, let me tell you for free, do suffer. Some of them, they get sick for a long period of time. Like yesterday, I was talking to a certain woman. She called me. She's in Nairobi. She has been paralyzed for 6 good years. And what is the cause of her paralyzation? And this lady is very educated. She was educated outside the country. She got a good job. But when she was in the line of duty, the situation of her becoming paralyzed, part of her body died after kind of, yeah, it's a stroke.
Oh, ni kama kind of stroke.
So this lady, right now as we are speaking, she can't move, she can't do anything. She's on the bed. What does it mean? What the implication on this? This means clearly that there is something. And I really asked her one of the question. I asked her one question, and because I saw it before I even asked her, because when she was talking to me, I saw something in down her generation, that there was somebody in the same generation with the same kind of problem. And I asked her, yes, you are looking for a solution, but I want you to tell me something concerning your generation. Is there somebody in your generation who faced the same challenge? She affirmed it to me that yes, my father had the same problem, and he was a prominent person in this country. So, just from her answer, I have solution.
Ehe.
Just from her answer. So when you're dealing with a problem, you know what you're dealing with. When you're fighting, you're not fighting a battle that is in the darkness. No, you are fighting something that is visible. You are fighting a disease that you know it did not start only from her. No, it has roots. Number one, we need to uproot the roots. Before tuanze kushughulikia huyu msichana apone, lazima tung'oe mizizi. Na tukishang'oa mizizi, hata ni rahisi kukata miti ianguke. You see?
Yeah, mizizi kwanza.
Mizizi kwanza. Because when you are fighting with weeds in the farm, Through slashing, kufyeka, unapigana na weeds kwa shamba, hizi magugu ambayo zinamea kwa shamba. Ukifyeka, haujamaliza solution.
Yes.
The solution might come up and it will recur. Number one, find a way of digging them out. Unalima chini kabisa na unang'oa. Baada ya kulima, find a way ya kucollect hizo nini, kwa sababu ukizilima na uziache hapo, wakati mvua inakuja zitamea tena.
Yes.
Unalima, unatoa, unasanya, unaenda unachoma. That's how we deal with problems personally. Yes.
So this is a farm of herbs. How many acres?
It's only 2 acres and I can't really call it a farm of herbs. Huh? It's a blessed land. Number one, not all people are allowed to come in here. Not everybody is allowed to come here.
So what do you look at ndio useme kwamba huyu anafaa kuingia, huyu hafai kuingia?
Okay, number one, some people are heavily possessed. Like I have a client in Nakuru. This client is heavily possessed. Ametumiwa majini zaidi ya tatu. And you can't just bring such a person here. When Jesus was casting out demons from those people, he instructed them to go somewhere. So when you come, when you are heavily possessed in my land, when I will remove them from you, I mean that I'm taking them somewhere. And when another person comes that somewhere, maybe these demons that are not in him might end up taking him as their shelter. So you must be, lazima tufanye total cleansing, and the total cleansing lazima nikutane na wewe, nikupake mafuta vizuri, nikuombee personally, nikucleanse, nikufanyie hiyo shughuli yote, nikutengeneze. Thereafter nitakuona katika mawazo yangu, nitakuona katika my own vision, then nitasema no, this one is fit kukuja katika mazingara yangu.
Oh.
So nitakuinvite. So ukikuja hapa itakuwa permanently removed. So hakutakuwa na uwezo mwingine wa mtu mwingine kukutumia majini. Let me tell you, my brother, watu hufuga majini kwa mili za watu. Watu hufuga mapepo ndani ya watu wengine. Boma nzuri sana utaliona, wana magari, majumba mazuri, lakini kwa hilo boma not everybody is enjoying. Kuna wazimu mmoja ama watu wengine wa hiyo boma wote wameharibika kichwa. Like when you go to Chavakali in Vihiga County, kuna boma kama hiyo, they have not approached me, but niliona wako na mtu wao ako ng'ambo, yuko USA. This guy amekuja akajenga nyumba nzuri sana pale Chavakali, very nice house, lakini kwa hiyo boma kila mtu ameharibiwa kichwa. Anti yake kichwa imeruka. Vijana wa hiyo boma hakuna mwenye anaoga daily, wameharibiwa, wanakaa chokora. Everybody ameharibu paka uncles zake na mandugu zake. So this guy, yes, he is making a lot of money kule ng'ambo, but watu wenye wameokotwa, watu wa kwao ni wengi sana.
Ni wengi.
So this guy amefuga utajiri wake ndani ya watu wake wa ukoo,
Oh, kama siblings.
kama siblings, brother, auntie, sisters, and you'll find that these problems are there. Ziko mingi sana in this country and outside the country. Hizi problems ziko mingi sana. And once mmegundua such a problem iko katika boma lenyu, hiyo nimeeleza, we can do a secret spiritual saving whereby mtanitafuta mimi nikuje nifanye cleansing. Kama mumenunuliwa, this guy ambaye amewanunua, huyu mtu mwenye amewaharibu, mambo yake itaharibika, na nyinyi wengine mnatengenezeka, mnakuwa poa. Yes.
Mnakuwa clean wote.
Hey, I do that. I do that. I have a very tight schedule right now. Vile tunaongea, I have a very tight schedule. Number one, I'm dealing with clients who wale wa madisease, wale ambao nilikuwa nimeambia wafanye registration ya 600.
Saizi registration iko karibu kujaa, kitabu iko karibu kujaa. These people, what they need to do ni kutuma hiyo 600, alafu unapiga simu unasema, mimi ni ule wa HIV, mimi ni ule wa sukari, mimi ni ule wa nini. So nikisha kufanyia registration kila kitu, nitakucommunicatea kwa WhatsApp. So it's my secretary atacommunicate na wewe kwa WhatsApp. We are going to give you instructions. Then I will give out a certain date ambayo nitakuwa na distribute sasa the power of God that he has given me to distribute to these people, to expand. I saw in the last video that we did, I read a certain comment over there because I usually follow down how people are reacting, because some of them, they write their problems down there. And somebody, when I said I have the powers of stopping premature death, there's somebody there alicomment vibaya sana. Na nataka nikwambie saizi Pashwa TV, nilisoma hiyo comment ya huyo jamaa na nataka nimsamee mbele ya hii kamera. Nataka nikwambie that anything that I speak, it's not me speaking. I've been instructed to speak that. Hata mimi wakati mwingine nikikaa chini nikiona hizo video huwa najiuliza, is it really me? Is it really me who is speaking on that video? Because I speak with authority, I speak with courage, I speak with powers. Because I don't speak what I can't do.
Yes.
I speak what I offer. And that person nakusamea, unajijua. Kuna vitu chafu umeandika pale and I want to forgive you. Wakati I was teaching people concerning 666, concerning the hiyo sign ya Illuminati, kuna vitu umeongea but nakusamea. But be very careful unaongelesha nani. Be very careful ni nani mwenye unataka kuapproach through a comment, because hujui mtu. Hujui mtu amelelewa vipi. Hujui analala wapi.
Yes, true.
Hujui mambo yake wakati wewe unalala, hujui anafanya nini. Wewe unaenda tu pale, "Ah, let me comment." Some people wanaumia because utaniallow ni receive this call. Hello? These people wanaongea. Wanaongea vitu lakini hawajui mtu mwenye, kwa sababu wanajua Mr. Mahewa hasomangi comments. I have a very large number of nini media personnels. Wananiambianga, "Mbona huyu anakupiga vita? Hebu muangalie," mpaka anatumiwa na majina zao. "Mahewa, si you discipline huyu kidogo, mtumie kakitu, mfanye hivi." Nawaambia, "Hapana, this is a lost sheep, inafaa tumrudishe kwa line."
Yes.
Kwa sababu when I nikidecide ama we can do tufanye ka experiment kidogo na huyu mwenye amecomment vibaya kwa hiyo video umesikia. I'm sure you read that nini comment.
Huwa naziona. I see them.
Yes. Uliona vile huyu jamaa ameandika?
I saw, and actually kuna wengine wananiattack. Wananiambia, "Oh, wewe kwa nini umeenda kuexpose maboma za watu?" Okay, sikujua ita turn out kukuwa kitu kama hiyo. I think hata Eriko anaelewa kwamba my intention yangu haiko kuonyesha nyumba ama boma ama nini. Nimeona baadaye watu wameniattack. Hata saa hii sisomi comments.
Oh, number one, wakati umesema mambo na Eriko, in fact huyu jamaa nimemsamea, but akitaka nimjaribu naweza mvisit because wakati nilitumiwa nilisha mvisit, nikaona mpaka mahali penye anakaa, kazi yenye anafanya, nikasema sasa somebody unalala njaa daily, unateseka, but you are there to buy bundles za shilingi 20, you want to watch Mahewa so that you can comment negatively. Naweza kumaliza na thunder. Naweza nikakumaliza nikutumie jiggers ikufanye maneno ikukule mpaka mwenyewe uambie Mahewa nisamee, because mimi si yule pastor mwenye anahubiri kwa kanisa lako nikuhurumie. Me, I do my things with command. I'm not afraid with stupidity. Mimi hata akuwe mtu wa serikali, hata akuwe President Ruto, I will face President Ruto through comments, through video making, na nimwambie, "Mr. President, what you are doing to the Gen Z is not good. Call them, kaeni chini msikizane." So kama mtu kanatoka kanaandika comment. Sasa haka si unaka nini unakanunua kwa gari moja. Akipanda gari kakitoka Nairobi kanaenda ushago, wenzake wanapona wote, lakini yeye pale nafinyia yeye kidogo. So this generation, hii generation ya saizi, let me tell you, Mr. Pashwa, wataumia sana.
Hii kizazi ambaye tuko tutaumia sana. Number one, youths are going to die more than elder peoples. And when I say that, I think my condolences still goes to the family of Omondi, where they lost Fred Omondi. And I was viewing a certain video on what is happening. You'll allow me to receive, no, it's my mother, but she should wait because I have a message to these people. So this generation wanaenda kuteseka sana. Wacha wajiite Gen Z, hatukatai. But wanaenda kuteseka. They are going to die early. 32, 30, wakienda sana 35. Do you know why? This generation is full of immoralities. This generation, Mr. Pashwa, is full of immoralities. A large number of LGBTQ members are in this age bracket, and they are not afraid to spread it. They are not afraid to spread this thing. Kijana anaona tu this is my fellow man, but feelings zinamsukuma tu pale. Ameona ka kijana kenzake kamenona nyuma kidogo, kijana mwenzake akitembea hivi anasema basi huyu ameniua kabisa, ananiua, hizo nyama zake za nyuma zinanimaliza. Msichana anaona tu msichana huyu ni msichana mwenzangu, amepaka tu hizi vitu tu hapa tu eyebrows ametengeneza vizuri, anaona huku nyuma kumejaa apparatus zimejaa, anasema basi huyu amenimaliza, huyu ameniua completely, mimi hata niko kwa sanduku, niko karibu kuzikwa.
Hapa.
Na ni mwanamke mwenzake, wanakatiana, wanaingia box. Why? This generation watoto wako na pesa sana, na wakati for example huyu ako na pesa na wewe huna, akikwambia nakutaka, inama chini nikufanyie hivi na hivi, nitakupatia 20K. Ah, huyu anasema akuingiza tu na kutoa 20K, twende. Na ni siku moja umeanza kuzoea sasa, unaona tu sasa nikatiane. Wengine watakufa kwa maajali. Like you see, kifo cha Fred Omondi kitawachanganya wengi sana, and I want to tell you for free, kifo cha Fred Omondi kitawachanganya wengi sana na hawatajua kilichofanyika. Do you know that mimi nataka nikupatia assignment kama media personnel. Nataka utafute because najua uko na uwezo wa kupata. Nataka utafute mtu mwenye aligonga Fred Omondi, kwa sababu I saw it in vision that baada ya hiyo ajali I saw somebody running and he was running in black attires. So this means that mtu mwenye alifanya hiyo ajali kasababika is not in a visible place. I want you to go and do your investigation. Nitafutie ule mtu mwenye alikuwa amebeba Fred Omondi, kama yuko hospitalini ama mahali popote pale. According to the pictures ambazo zinasambaa kwa mtandao, hiyo ajali vile ilifanyika, manusura wote wale watu walikuwa kwa pikipiki, haistahili kwamba kuna yule ambaye alipona, but yule alikuwa amembeba yuko wapi? Now we are speaking in the spirit world, and this is what we are communicating with the unseen spirits, because that's our work. Let me tell you, my brother, vitu vitafanyika katika hii generation na watu watafumbwa macho.
So you said you had a vision, you saw a black person wearing black attires running away. Did you see any more details ambayo alienda wapi, labda anatoka wapi, ni Mkenya ama ni mtu wa wapi?
Unless I'm approached in the right manner, we can find this guy in the spirit world. Yeah, unless, because can we say that it was a war between Eric Omondi's family and the government concerning the finance bill?
No, it's just a question I'm asking. Can we say that?
No.
Because it was some days before this finance bill was read, right? Can you say it was a way of converting Eric Omondi's mind to concentrate on his brother's funeral and leave alone with the finance bill demonstration that he had arranged? Remember, all these demonstrations were being arranged by who? Fred Omondi. Eric Omondi, not Fred. Eric Omondi. Therefore, the only way to convert his mind and concentrate on something bitter, maybe, because Fred Omondi is a celebrity, very known person in Kenya. On the eve of his accident, nani alipata mwili ya Fred? A police officer ambaye alikuwa anaingia on duty the next morning. Do you mean that Fred Omondi alipata ajali in that morning?
Na mwili ikalala tu hapo mpaka asubuhi.
Mwili kalala tu hapo because hakuna mtu anamjua Fred Omondi. Do you want to tell me hakuna mtu anajua Fred Omondi in Nairobi?
It's known.
No, Fred Omondi is known, bro. Fred Omondi is known. Mwili lala tu hapo mpaka ingoje ofisa mwenye anaingia on duty ndio akuja achukue mwili ya Fred Omondi apeleke Mama Lucy.
I add up. They say I add up.
It doesn't add up, bro. It doesn't add up. I think Eric Omondi, they are pushing the issue of finance bill because life is so hard on Kenyans.
Yes.
And Kenyans have ganged up. And when you see the kind of demonstrations that are being trolled today, it doesn't look similar to the previous one, which were being led by the opposition leader, Odinga Raila. People used to die a long time. But today, these demonstrations are being led by young people, young generation, ambao wakiona mwenzao anaiba kitu ya mtu kwa demonstration, wanamshika na kumdiscipline papo hapo.
Yes.
They are called the Gen Z. And it is going, I would urge Mr. President William Ruto aombe sana finance bill ipitishwe kwa bunge. Do you know that finance bill ikianguka, according to the vision I saw, President Ruto can be impeached?
Why?
Do you know that if finance bill itaanguka, President Ruto ako katika dangers za kukuwa impeached? I know people are asking me how.
Even me, how?
Number one, ikianguka itamaanisha kwamba kulikuwa na ubaya fulani ambao umewekwa pale. People will go to court. Na ikienda kotini, let me tell you, na vile Kenya saizi iko, the friendship between Mr. President and his deputy imesha break. It is inaenda nyumbani. I even had a prime cabinet secretary Mr. Musalia Mudavadi akisema they are in a danger position. That's why Mr. President is going to use our force to make sure that the finance bill imepitishwa. Spiritually, mimi ningependa sana Mr. President, because alikuwa mtu wa kanisa during campaigns, aombe sana finance bill ipitishwe bunge. But ikiangushwa bunge, I heard kwake ni Sugoi, nilisikia hivyo. That is the only direction he can face ikianguka bunge direct, because the angry Gen Z, the angry generations who have started on maandamano, it is not as the way he thought. So what am I saying? The current generation wameamua kutoa maisha yao na kujitoa wao kupigania haki zao. Look at the videos, look at the photos. A small girl, msichana mdogo sana, anaenda anasukuma askari kifua, anamsukuma. Askari wanaenda kukuja na tear gas, kumbe Gen Z wameshabeba tear gas zao, wamekuja nazo kwa street. So this battle hata askari wenyewe hawaezi, because the spirit that is revolving around this generation called Gen Z, it is not a normal spirit. Number one, most of the Gen Zs wako Illuminati na Freemason. So Ni watu ambao wako na extraordinary courage and they have sacrificed everything that they can sacrifice to be on that street. These are the people who, when they want something, they must get it.
And by the way, they know how to make money.
Gen Zs are not nini, you can't find a poor Gen Z. These people are very rich. Kwanza hao vijana unaona hao kwa street, matajiri sana because they make money on TikTok, they make money on YouTube, they make money on every social media platform. I have a top secret God has revealed to me, and I really don't know if I'm going to put it on media today concerning Mombasa. There is a business in Mombasa I saw in a vision where beautiful women are conveyed in certain houses, and what they are doing in these houses, it's only prayers, and the government can rescue them. And they have money because this business that they are doing in the room that I was shown, their clients, most of them are white people, the idle white people. Bro, people are making money outside there. And sometimes I don't blame the LGBTQ families because, my brother, let me tell you, for you to join LGBTQ, it's not easy. It is a hard process. Very hard. Number one, you must be convinced by somebody who was once convinced. Number two, after being convinced through your daily conversation, there is a spirit ambayo inaanza kukuandama. Sasa ile spirit ya kukua gay ama kukua lesbian inaanza kukuandama. So hii spirit wakati inakuandama, hata ukiwa peke yako unaanza kuota ndoto. Kama wewe ni mwanaume, unaanza kuota ndoto mwanaume mwenzako akikufanyia ile mambo yenye wanawake wanafanyiwa. Unaanza kuota ukikulwa. Kama wewe ni mwanaume, unaanza kuota ndoto kama hizo, unaanza kuota ukikatiwa. So pale umefika katika stage ambayo sasa spirit yako imekubali, kwa sababu unaota unafanyiwa hivyo and you are enjoying it. Na kama wewe ni mwanamke, unaota mwanamke mwenzako anakulamba, anakuingiza vidole, so the spirit imeanza kukuingia. And how does that spirit inaanza kukuingia? From the first day kutamkiwa neno, then from the communication that you usually make with these people. So unapata like wengine si kupenda kwao. Yeah, I usually don't judge them, most of them, because umeanza kuota hivyo, umeanza kuota hivyo, sasa mpaka unafika mahali yule mtu mwenye alikuwa anataka uingie, unaanza kumwambia, "Ai, leo si ukuja uni visit, niko peke yangu kwa nyumba, hata utalala kwangu, sijali mahali pa kulala, na nitakufanyia kila kitu yenye unataka nikufanyie." Ah, huyu anasema, "Oh, are you serious?" So anakutumia 5,000, anakuambia, "Ah, buy supper, nakuja tukule." Wakati unatumia hiyo pesa, jamaa anakuja, mwanaume mwenzako. Usiku inafika, mnatoa mmekula, hata in fact most of them ni walevi. Wanaenda wanakunywa pombe kwanza, ndio wakati wako kwenye hiyo act wa enjoy more, because pombe inakupatia false pia na judgment ya vitu inakuwa very false. So mnakunywa pombe kwanza, mnaingia kwa kitanda. So wewe unakuwa mwanamke, yule mwingine anakuwa mwanaume, And you enjoy it.
Mwanaume sasa. Ni same gender.
Ni same gender from day one. Wakati unafanyiwa tu hivyo siku ya kwanza, that spirit stucks in you completely. Mimi inanichukua one week kutoa that bad spirit. Kuna watu wengine malesbian, lele, wengine gays, hiyo spirit imewashika. Na when they are idle, they are on social media, they are watching pornography. Wana watch video watu wanafanya vitu kwa simu. Kama ni mwanaume anafanya mwenzake maneno, na utasikia ana download, anatafuta ile imeandikwa gays, ile anasema gay pornography, ile ambayo wanaume wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Na wakati anaona hiyo, feelings zinamjaa, anaenda anachukua, I really don't know huwa wanaita Hii mafuta ya kufanya wakati unapaka kwa mkono, kuna mafuta wana, sijui lugha yao. This one alikuwa ananielezea a remix ama sijui what, anapaka anaanza kumasturbate. And the moment unapaka mafuta day one na you start masturbating, there is no single day you will stop masturbating unless a spiritualist comes in your life again na anakusaidia unatoka kwa hiyo vitu. In fact, hiyo kitu kuacha, it's simple. It's just like counting 1 to 3. But you need to sacrifice. Number one, your time. Number two, yourself. When you sacrifice yourself and decide that I don't want this kind of, there are many people, many friends, they are in USA, they are everywhere. They call me. They have been possessed. These people are suffering. My brother, let me tell you. They are good parents from Kenya. They stay in USA, they stay in Germany, they stay in Italy. Their daughters and sons are hell to them. They have a character that they don't even believe. But God has given me the powers of doing that cleansing and helping them to overcome this. In fact, mimi nikikuosha na hii mafuta ambayo nimeletewa na Mungu juzi, hiyo mafuta iko very powerful. Na mimi nataka more jobs. Watu wa Nakuru, I'm coming to Nakuru very soon. If you are in Nakuru, just start calling my number. Pashwa TV utaweka hapo chini. I'm coming to Nakuru very soon. Na nataka nikikuja Nakuru niokoe watu zaidi ya 100. Because you remember when we were in Uganda, in Uganda I saved over 5,000. Na nashukuru Mungu for that. So hizi vitu, anything that anything le, mimi huwa napenda kuongea nikirefer to something, anything that dwells on this universe, anything that revolves around the life of people, it is being controlled by a spirit. Even God himself, God was doing all he was doing from the powers that he had installed in the spirit. So he just commanded the spirit. So I will read for you that book that ambayo nilikuwa nimesema. Genesis chapter 1 verse 2. Chapter 1 verse 1 to 2. In the beginning God created heaven and earth. Na inamalizikia pale. And the earth was without form and void, and darkness was upon the faces of the deep, and the Spirit of God moved upon the faces of the water. So right now we are here, you and me. But is your spirit, number one, your spirit is in that camera, moving around it.
Yes.
That is telling you, is it recording well? Is it doing something that is really good? Number two, your spirit is moving around your Pashwa TV channel. How are my video performing today? You see, your social handles, your spirit is moving from your Facebook, YouTube to other. Then, number three, your spirit is moving around your family. How is my wife doing at the business? How is my kid? Nimemwacha acheze pale na watoto wengine. Hope hajaanguka chini anaumia. So you are here physically, but your spirit is moving just like God. God was in heaven physically, but his spirit was dwelling. Like I was asking some people, like, do you know how God works? No. Do you know how God works? God works on spirit world. How? Do you know this? In fact, China peke yake iko na watu wangapi? China peke yake iko na over 1 billion people. If God was attending to people individually, angetoka China mwaka gani ndio akuje Kenya? Ajaenda USA where tuko na over 300 million people. Kenya peke yake tuko na over 50 million people.
Nigeria over 200 million.
Nigeria over 200 million. So how Mungu anashughulikiaje hao watu wote? That's the question people need to ask themselves. How watu wote, millions, billions and whatever, how is God attending to each and everyone at a given time? Because kama angekuwa anasema wacha nishughulikie wa China, wewe utazaliwa ukufe kama hata hajafika.
Kenya. But because God works in vile tu nimekugawanyishia how your spirit saizi inatembea. Imetembea kwa hao watu wote na hapo ndio penye ina dwell. That's how God dwells. Mungu anaweza akakusuluhishia shida kupitia spirit world. Na mapasta wa siku hizi hawajui kusolve shida kupitia spirit world. Mimi I don't preach, na nilikukataza Mr. Pashwa in the last interview. Mimi I don't go to street with the Bible. Naanza kufundisha. Mimi nilisoma Biblia kutoka Genesis mpaka kule mwisho na nikaelewa. Mimi mambo ya kuenda kwa street naanza kuambia watu ati Yohana mbatizaji alibatiza Yesu, ati Yesu alikuja akatembea juu ya maji. Sasa okay, wewe si unajua alitembea juu ya maji? Si unajua Mary ni mama wa nani?
Yes.
So nakuja tena kukumbusha, so what? Am I solving your problems? No. No. I've been given the privilege by the Bible, by God Himself, that through the knowledge I got in the Bible, I should solve people's problems in spirit world and in physical world. Bwana, tuache kuambia tu, tunahubiri tu kutoka Jumapili mpaka Jumapili. Bwana, tufundishe watu, watu wajue vitu. Spirit lessons zina touch sana na zinasaidia. Pale ndani ya Mahewa TV, kuna Mahewa TV pale kwa YouTube. Mahewa TV nimeunda purposely kwa sababu ya mambo na spirit world. Watu wajue the kind of spirit zina dwell in their dreams, the kind of communication God is communicating with them in their dreams. Wewe unaota unakimbizwa, unaamka asubuhi unaendelea na vitu zako, hujui God was communicating something. Unaota unaenda haja ya choo, unakunia kwa kitanda. God is communicating a very strong message, but because haujui vile utapata hizi ujue nini nini, kuja tu pale kwa Mahewa TV, fuatilia hizo lessons utajua.
Utasoma.
Na kama ni upande wa dreams, andika message kwanza, niambie I'm Joel from Mombasa, I had a dream. Piga, nitakupatia okay ya kupiga simu, piga simu tuongee. We will pray in the line of that dream. Na hapo ndio penye solution itapatikana. Yes.
Okay, so there is something that you mentioned about Eric Omondi is our friend. Na he's right now bereaved. Kuna story ambazo zimekuwa mtandaoni, hata kuna ingine tulifanya na ikawa watu wanaongea negative sana, so ikawa ni kama the audience ama Wakenya kazi yao ni kujudge. So maybe what's your advice kwa watu ambao wanajudge, wanasema oh, so and so hajajenga kwao, so and so wako hivi. So what do you have to say or to tell them or to teach them?
Number one, I will not base on Eric Omondi alone.
Yes.
And I'm going to send this message generally to everybody. Don't judge a book by its cover. Don't judge somebody before you make some good investigation and some conclusion on your judgments. Think twice before you judge, Mr. Pashwa. When you're saying that, I remember there is a video that was circulating on social media and everybody was using this video concerning the background of Eric Omondi. Why are you judging this young man? This young man has sacrificed himself to go and help people. Not that this young man is not enjoying life. This young man has a residence in Nairobi. Eric Omondi has a very, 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 very attractive residence in Nairobi. In fact, hata I don't know if you media mmeenda pale, but me personally nimekuwa pale. Eric Omondi yuko na nyumba nzuri Nairobi. Apart from Nairobi, Eric Omondi yuko na nyumba Kisumu. Personally, naijua. Na hiyo ndio compound ya Eric Omondi main. So pale hiyo kijiji inaitwaje mahali wanazika brother yake?
Sega area.
Pale Sega ni mahali ambapo baba ya Eric Omondi alizaliwa. And if there was somebody to do maendeleo pale ni baba ya Eric Omondi. Why are people talking shit concerning Boma la Sega? Eric Omondi has invested twice. Hata pale Sega yeye ndiye amejengea wale wazazi wako pale nyumba. Because somebody hana fence, mnaenda kuongea shit.
Mnaenda kuongea vitu ambavyo hamjui. This young man amejitoa, anajenga bridge Kisii, anajengea wa Kisii daraja ambapo hata si kwake, sio ujombani kwake. This young man amejitoa, anapeleka wa Kenya operation mpaka India. This young man ameweka foundation inaitwa Sisi kwa Sisi, inasaidia Wakenya wale graduates wengine wamesoma kumshinda, inawasaidia. Alafu wanakuja wanaanza kuongea kuhusu this young man. Let me tell you, it is blessing they are giving him. Believe me you, believe me you, this guy is going to be a prominent leader in Kenya. You can say, you can write it somewhere. Eric Omondi is going to be a prominent leader in Kenya. The way people are murmuring, wanaongea vitu kuhusu Eric Omondi baada ya kifo cha ndugu yake. This guy is mourning. Anaomboleza kifo cha ndugu yake. Nyinyi mnaenda pale kwa media, mnaongea, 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 mnaongea. Mnapatia jamaa baraka. That guy is going to be so, so prominent. So Wakenya ambao hata watu tu wote kwa jumla, mwache kuongea maisha ya watu. Wewe uko na shida ngapi zenye hujatatua zako ambazo inakupatia nafasi ya kushika simu na mikono miwili una type nonsense kwa video, unaongelea mtu mwenye anasaidia watu wenzako, unaongea ujinga, unaongea vitu ambavyo huelewi. Before you type that, solve what is in your house first. Kwa sababu sio Eric Omondi peke yake. Ogolla alikufa. Ogolla amekuwa kwa serikali muda gani? Muda mrefu sana, from 1989.
Miaka mingi.
That guy has been in the government. Wakati alikufa kwake kulijengwa barabara. Si barabara ilitengenezwa kwenda kwake. Mwai Kibaki alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mwai Kibaki ametengeneza lami ngapi Kenya hii? Barabara ngapi ambazo ametengeneza Kenya hii? Wakati Mwai Kibaki alikufa, kulikuwa na lami njia ya kwenda kwake? Lami ilikuwa launched wakati amekufa na Uhuru Kenyatta.
Yes.
Ndio wakatengeneza lami kwenda kwa aliyekuwa rais. So when you are talking about Eric Omondi, I just is not a prominent person in the country. It's just a freedom fighter. It's just like a helper. It's just like a savior to people. You are talking evil upon this guy. Ati mnaenda mnashoot boma, mnaanza kuongea vitu, wengine wanashoot boma in good intention, wengine wanaongea vibaya. So people should mind the way they talk. Some curses, it's not a must your auntie or your uncle akulaani. Wakati umeshika tu hiyo simu na ukatype, that's a curse. Hiyo ni curse. My brother, that's a curse direct.
Kushika tu simu na kutype.
Kushika tu simu na kutype evil things kwa maisha ya mtu mwenye anasaidia watu, that's a curse. Hiyo ni laana na ni laana mbaya. Hata Mahewa mimi ukinitafuta ndio nikutoe, utaniletea ng'ombe ndio nikutoe hiyo laana, kwa sababu ni kitu ambayo wewe mwenyewe unjia yenye umepewa na mtu tunaweza toa, lakini ile yenye wewe mwenyewe umejiingiza, that's very bad. So watu mwache kuongea vibaya, tusaidie Fred kuomboleza mtu wake. Tutakuwa pale kwa matanga. Hata mimi personally I've been invited there by the family. Nitakuwa pale, nitakuwa pale, nitakuwa pale kama nabii, but mtangoja sana kuniona nikiwa nimevaa hivi kiunabii because I will have a special work pale.
Kama nabii.
Niko na special work. Kujeni pale, fanyeni sarakasi zenyu, fanyeni vitu zenyu kwa hiyo boma kabisa, but wakati mtatoka pale, wengine wenyu hata mtafika Nairobi. I'm telling you, some of them hawatafika Nairobi.
Wale ambao watafanya mambo mabaya.
Wanakuja kufanya sarakasi kwa boma la kina Eric Omondi mahali kuna kuomboleza. I have my special work there. Kuja ufanye sarakasi, kuja urekodi vitu, ufanye vitu zenye haziko, uandike uongo, hamtafika Nairobi. I'm telling you now, I'm not afraid of bloggers because I know wanajipanga kukuja. Wengine wanasema ati mimi niko safe, mimi si wa Nairobi, mimi natoka Kisii, mimi natoka Kisumu. Wa Nairobi ndio wamekuwa approached because watatoka paka Mombasa, au bloggers. Watatoka paka Mombasa, watatoka mpaka Busia, Uganda, wapi. They are coming pale. Na not everybody is coming kwa matanga ya Fred Omondi with good intentions.
With good intentions.
Most of them wanakuja na bad intentions. Na hawajui that this guy is a family friend wa boma ya kina Eric Omondi. And this guy tumekaa chini tumeongea. Personally, hiyo boma I'm going there with one condition, because hawatachafulia Eric Omondi jina. Na sisi tukubali. I'm going there to spiritually protect the family. Nakwambia atakuwa ameweka tu kwa mtandao hivi. Najua watatoa thumbnail ya nyoka, ati nyoka imetoka kwa kaburi ikachukua Fred Omondi, wataweka vitu zingine. Waambie waeke, si ndio hawa? Waambie waeke. Kama una travel kwenda Kisii, hata Alego utafika. Kama unaenda Kisumu, ukipita hii soko inaitwa vipi hapo? Ni ngumu.
Lakini watu watasema kwamba nabii anafaa mtu wa kuleta amani.
Yes.
Nabii ni mtu wa anafaa kuwa against mambo ya death, mambo mabaya yasifanyike kwa watu.
Naenda pale kuweka protection. And the main reason why I'm talking this because I'm sending a warning to them. Na sita attack watu. But yule ambaye anataka kuatakiwa, mwenye atakuja na bad intention, atatakiwa. Mimi nimekuambia mimi utanipata kwa street na ubiri injili. Utanipata. It is very rare utanipata kanisani na hubiria washirika wamekaa. Me, I have a special work. I have a special assignment. This special assignment nimekwambia me I do spiritual work. Watu wa mapepo, mashetani, vitu zingine wenye wamekuwa possessed, everything, kufunga maboma, kufungua bomo, machua mali, lakini hujui vile utatumia hiyo mali. Hiyo ndio kazi yangu. So that kama mtu amekuachia kitu na nia mbaya ama mzuri, hiyo kitu tunafunga haita ku affect. That is my work, Mr. Pashwa. Na mimi pale kwa kina Eric Omondi, I'm just going to protect the boma. Watu wenye wanakuja huko na nia mbaya, kitawaramba. Mackenzie si aliwaambia kitawaramba? Ni wangapi walizikwa Shakahola?
Wengi.
So Mahewa saizi nawaambia nyinyi wenye mnakuja kwa matanga ya kina Fred Omondi pale Sega, kujeni pale na nia mzuri ya kuomboleza, kujeni na nia mbaya kitawaramba. Na matanga yao tutaenda tena, wenye watakuja kwa matanga yao tena kiwarambe. So tutakuwa na zungu. Yes.
Tumeona Kenya kwamba watu wanakufa sana na watu ambao wanaiaga dunia ni watu wa umri mdogo. Pia ma celebrities wanaaga sana dunia. So ujumbe gani ambao unaweza patia yule ambaye anakutazama?
Asante sana kwa hilo swali Mr. Pashwa. Number one, premature death inaletwa na nini? Premature death inaletwa na character. Most of the character that is being portrayed by this young generation is rotten. Na hata kama wewe ni mzazi Mr. Pashwa, acha tuchukulie for instance, uko na mtoto unamwambia tu vizuri, sitaki kukuona ukienda pale leo, kesho umemkataza, kesho kutwa, next utafanya nini? Utachukua kiboko mchape.
Yes.
The only kiboko ya kuchapa mtu kama huyu ni kifo, because hawa ndio wanatumika kuspread the evil things. And the only way to stop the evil thing from being spread is to eliminate them completely. Celebrities, waache moralities. Waache moralities. Na kama uko kwa immorality, acha kuambukiza mwingine. Mbona unaambukiza mwingine? Mtakufa. Mtakufa. Brian Chira, kutoka Brian Chira akufe tumezika youths wangapi? Wacha tusianzie kwa Brian Chira. Kutoka ule kijana wa Eldoret alikuanga kwa familia ya LGBTQ.
Chiloba.
Kutoka Chiloba akufe. How many youths tumezika? Prominent youths. Very many. Na watazikwa. Because I'm not saying Fred Omondi is part of them. Fred Omondi ni kijana alikuwa anajua kujitafutia. Lakini watu kama wakina Nyako, watu kama wakina Manzi sijui wa wapi, siku hizi wanaume wanajiita Manzi sijui wa Mr. Pashwa, tell me, no, tuongee tu reality. Huyu kijana anaitwa nani? Huyu alikuwa rafiki ya Brian Chira.
Manzi wa Meru.
Manzi wa Meru, sijui jina lake, kuna jina ambayo huwa Jude Magambo.
Magambo. Ehe.
Just tell me, mtu kama Jude Magambo anasema yeye ni Manzi wa Meru. Na sisi, mimi na wewe tunajua Manzi ni mwanamke. So Jude Magambo, if is two in one, tutaelewa. Lakini kama yeye ni mwanaume, Jude Magambo ni jina ya mwanaume. Unajiita Manzi wa Meru. Inamaanisha wanaume wako fanyia ile kitu. Do you think Jude Magambo anaweza fika hata 40 ama 35? I'm just asking a question. Akina
Labda na Mungu anaomba.
Mungu gani? Mungu, hakuna Mungu ambaye ana nini immoralities. God only gives a chance of repenting to these young youths.
So akiona like sasa hii kitu imekuwa permanent, imezidi, pap, unawekewa gari pale mbele inakuchukua. Yes, na wengi wao watachukuliwa kwa hiyo njia, kuuawa, accident na vitu kama hizo.
Nabii, can you give them hope? Labda kuna mtu ambaye amestruggle sana, labda ako kwa hii mambo ya LGBTQ, labda kuna kwa madawa ya kulevya, labda tuseme tu ako kwa mambo ya dunia. Give them hope.
Pashwa. Kama kuna youth ambaye anaona hii video, ningemrefer aende aone ile video ambayo Mungu alikuwa amenituma niongee na youths. Kwa ile video nilikuwa nasema Brian Chira, when he went to heaven, aliomba Mungu only 5 minutes arudi duniani. Anaomba Mungu akiwa mbinguni na sanduku lake linawekwa mchanga. Hata akiambia, "Okay, tumekupatia nafasi, rudi duniani," na sanduku limeanza kuwekewa mchanga. Ako na nguvu ya kufungua hiyo sanduku? Hana. So what am I saying? That this guy alirealize alikuwa anakosa wakati ako mbinguni. Na anaomba tu aki, tafadhali Yesu, Yesu, nisaidie tu niwafikishie ujumbe, niambie Jude Magambo, Jude kuwa tu Jude Magambo, Nyako kuwa tu Nyako, okoka, okoka, hata at least omba mara moja ama mara mbili kwa siku. Huyu Mungu ni wa kweli. But he was not given that chance. Why? We only have a chance of repenting kama bado tuko duniani. And this goes to them. You only have a chance ya kuokoka. You only have a chance ya kumrudia Mungu wako. You only have a chance ya kutoka kwa LGBTQ kama uko duniani. The moment umekata roho, umeingia mochari. My friend, hata mochari ukiingia kama wewe ni mzima utakufa tu. Yes. Huko ukiingia kama wewe ni mzima utakufia sasa huko. The moment umeingia huko, you don't have another chance. Ni wewe sasa uanze kupambana na moto. Uface the 3 days in the grave. Ukishamaliza the 3 days, uingie the first 40 days, the first darkest 40 days in the grave, ambao wanaambia watu the first 40 days, the first darkest 40 days in the grave. Hey, hiyo ni hell. Kwanza unajua hapo umeanza kuteswa kabla hujafikia sasa judgment. Na unateswa kivipi? Kama ulikuwa mtu wa Mungu, you will face the 40 days darkest day, but hazitakuwa ngumu sana kama yule wakina Brian Chira, wakina nani, hazitakuwa hivyo. If you have an opportunity of praying even twice a day, my dear brothers and sisters who are watching this, if this chance you are watching this video, you can pray, piga magoti yako uombe. It is for free na sija kuomba sadaka. Lakini ukifeel unataka kunipatia kasadaka, nitumie, namba yangu iko hapo chini. But usinitumie sadaka because nimekuambia hivyo. Judgment is there. And it is, mtaenda kujionea wenyewe. Judgment is there. If you can pray, my brother, before ulale, ama kuombea tu ile chakula umeweka kwa meza, omba. Right now as we are speaking, ukienda Vihiga kuna mochari inaitwa Itando Mochari. Itando Mochari right now kuko na mili ya watu ambao wamekufa zaidi ya 40. Na hako ni kamochari kadogo kamoja. Not that ni vibaya kukufa. It is written in the Bible utakufa at the end. How many premature deaths are there? Ujaenda mochari zingine kubwa kubwa kama Nairobi City Mochari ambayo iko na over 300 to 500 people wenye wamekufa, na leo wenye wameletwa ni zaidi ya 100, watu 100 wamepelekwa kwa hiyo mochari ya City Mochari Nairobi. Do you want to tell me if these people are given a chance waende kesha, wangekuwa kesha?
Hakuna.
Hawangeenda. But by force they have been given a chance to be in City Mortuary. So it's either you decide to be in a place by force or you decide to be in a place to please your God. It is upon you to decide. And if this character has been in you na haujui vile utaitoa, My dear brothers and sisters, I'm here to help you. I'm still a youth. Mimi si mzee. Tutasaidiana na nyinyi. Hii character ya ulele, hii character ya kukua gay, uto tu magonjwa twingine, tutumiane kama bado tuko hivi, my brother. Tusaidiane kama bado tuko hivi. Mimi niko hapa kuwasaidia. Na I'm not saying that mimi ndo niko na nguvu za kusaidia watu wote. No, I'm doing through the instruction that God has given me. Unaona? I think my time itakuwa imekatika. I need to go. So kila kitu ambaye nafanya ni uwezo wa Mungu. You see? Ni uwezo na upendo wa Mungu. So that's it. Wewe kijana ama msichana ama mtu mzee mwenye unaona hii video, taking a U-turn to God na umrudie it will never cost you. It's very simple. Sio lazima ukuje kwangu. You can pray with your pastor. You can share it with anybody akuombee. But if you feel like you can talk to me, you want to talk to me that I can lead you the right way, call 0702 530570. My number will be down there. Please Pashwa, weke namba yangu mwanzo wa screen na mwisho. Unaweka pale mwanzo, katikati na mwisho because people skip videos. Mtawekewa pale namba. Piga simu at any time. Piga simu. But kuanzia saa 10 na kuanzia saa unaweza anza kupiga simu kuanzia saa 9 kwa sababu hiyo ndio wakati wangu wa maombi. Saa 9 niko very available. Saa 9 mpaka utapiga saa 9 mpaka saa 9 ya asubuhi ndio wakati wangu wa maombi.
Asubuhi ama
So nakuanga nimeamka.
Okay.
So ukipiga saa 9 utapiga mpaka saa 10 kamili. Saa 10 nakuanga nimerudi kupumzika.
Okay.
So kutoka saa 10 napumzika mpaka saa 2:30. So upiga simu saa 3. So kutoka saa 3 niko available mpaka saa 6 ya usiku. Nafunga hivyo mpaka saa 9. That's my timetable. So piga simu hiyo masaa, tuongee, tuombeane, tusaidiane. Na lastly, Mr. Pashwa, pale ndani ya Mahewa TV niko na a lot of spiritual lesson that I have a lot of spiritual lesson that I'm aiming to be posting. But right now I'm liking quite number of things because I spend money on a lot of things. I visit children's home. I do a lot of things. And I will humbly request to these good viewers who are watching this video, if you are there and you feel like you can support my ministry with a laptop and a camera, I will highly appreciate and I will bless you. Personally, I will bless you. If you are there and you are watching this video, I really need a laptop, a good laptop and a camera. If you feel like you want to bless Mahewa with it, Mr. Pashwa is going to give you my number, which is 0702 530570. He's going to write it down here. And may God bless you in advance as you are preparing. This phone, I was blessed by somebody. I now have 4 phones. This phone, I was blessed by somebody from USA. Alinitumia pesa direct, akaniambia hiyo pesa mtumishi, nimetaka uende ununue simu. Na kutoka ninunue simu, any day that I use this phone, nikiitumia hivi ni blessings kwake. Na hakuna siku maisha yake itafungwa tena. Any day I call people nikiwaombea kwa simu, hii maombi before ikufikia wewe Pashwa, inaenda inapiga bounce kwa yule mwenye alinunua kwanza. So au wakinunua hii kamera na laptop, wakati inaeditiwa video ama wakati inatumika kupost teachings, before ifikie watu wengine, blessings zinaenda kwake kwanza. Na hapo kwake hakutawahi kukuwa na ukame. So if you feel, sio lazima ununue complete set. Unaweza ukatuma 10,000, unaweza ukatuma 20,000, unaweza kama uko na uwezo nunua yote. Sio lazima utume yote. And may God bless you. Father, I thank you because of your daughters and sons. As you are ending this interview, Father, I bless them. I bless them and open their doors. The spirits that have come upon their lives, Father, I pray that this spirit should end right now in the name of Jesus Christ. I bless you, I bless you, I bless you in the name of Jesus Christ. Amen.